Mungu kama wewe. Katu hata kuja kutokea Mungu kama wewe. Robo shata na baba, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili Yesu, unastahili Mungu, unastahili Mungu, unastahili Mungu, unastahili Mtakatifu, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Orobo shekete kete kete manda rabo sheke imba wastahili. Oh Yesu, ndiyo Bwana, unastahili kukitwaa kitabu na kufungua mihuri yake. Rapa shekete ripo kori masekete tete. Jioni ya leo tukapate kibali tena machoni pako Mungu, na neema yako ya pekee na ya ajabu ikatufunike katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Jitwalie utukufu, jitwalie adhamu, jitwalie enzi, jitwalie ukuu, jitwalie mamlaka katika jina la Yesu. Sema nasi yale uliokusudia kusema nasi katika jina na katika damu ya Yesu. Na watu wote tuseme amen. Amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya, makofi mengi kwa Bwana Yesu tena. Asante waimbaji, Mungu awabariki sana. Naweza kukaa sasa uweponi mwa Bwana Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Namtukuza Bwana Yesu kwa ajili yenu, lakini pia kwa ajili yangu kunipa tena nafasi kusimama mbele yenu siku ya leo. Haleluya. Yes, nilikuwa sipo, nimefika jioni hii, lakini mwalimu aliomba nije nianze. Then atakapotukuta basi ataendelea. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tutatembea kwenye kichwa cha somo kile kile ambacho anaendelea nacho mwalimu, kukata minyororo ya urithi mbaya. Haleluya. Lakini leo tutakuwa na maombi zaidi. Leo tutakuwa na maombi zaidi. Nataka tutembee kwenye maombi kwa viwango vikubwa, alafu tuone namna ambavyo Roho Mtakatifu atakavyotusaidia sawa sawa na vile ambavyo tunajifunza. Amen. Kukata minyororo ya urithi mbaya. Pointi yangu ya kwanza inasema kwa kawaida kuna urithi wa vitu vya rohoni na kuna urithi wa vitu vya kawaida. Kuna urithi wa vitu vya rohoni na kuna urithi wa vitu vya kawaida. Na kuna urithi wa vitu vya rohoni kwa kujua na kuna urithi wa vitu vya rohoni kwa kutokujua. Kuna urithi wa vitu vya rohoni na kuna urithi wa vitu vya mwilini. Lakini kuna urithi wa vitu vya rohoni kwa kujua na kuna urithi wa vitu vya rohoni kwa kutokujua. Maana yangu iko hivi: unaweza ukarithi kitu unachokijua au ukarithishwa kitu unachokijua, na unaweza ukarithi kitu usichokijua au ukarithishwa kitu usichokijua. Kwa kawaida hata Biblia inasema wana ndio warithi wa mali za wazazi wao. Mwana ndiye mrithi wa baba yake. Kila mali ya baba mrithi ni mtoto wake. Haleluya. Kwa hiyo kwa habari ya mambo ya kurithi ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu tunarithi na tunarithishwa vitu mbalimbali. Wengine mmesharithishwa vitu mbalimbali na wazazi wenu, au baada ya kufariki kwao, au kabla hawajafariki wakawarithisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari ya yule mwana mpotevu. Habari ya mwana mpotevu, ukisoma habari za mwana mpotevu zinasema hivi: alienda kuomba kwa baba yake urithi wa mali zake ambazo zinamwangukia kwa baba yake. Kabla baba yake hajafa, mwana mpotevu alienda kuomba kurithi mali, akasema naomba sehemu ya mali inayoniangukia, sehemu ya urithi wangu kutoka kwako, nataka nianze kutumia urithi wangu kutoka kwako. Alikuwa ana uhakika kati ya mali za baba yake, miongoni mwa mali za baba yake kuna urithi wake, kuna sehemu ya urithi wake. Kama baba yake alikuwa na mifugo mingi, basi sehemu ya mifugo ile ya baba yake ni urithi wake, sehemu. Ndio maana aliomba sehemu ya mali za baba yake ambayo ni urithi wake. Ndio maana ya inayoniangukia.
Na baba yake alipojua ni haki yake kabisa, akampa. Haleluya. Kwa hiyo hii inatupa picha na inatusaidia kwamba kuna urithi wa vitu ambavyo vinajulikana kabisa. Tunarithishwa vitu vinavyojulikana na ni haki yetu. Lakini nataka nikupe picha ya vitu vya kurithi visivyojulikana ambavyo sasa tutaenda kuomba Roho wa Mungu atusaidie kama katikati yetu kuna mtu amerithi au amerithishwa vitu asivyovijua ambavyo vinageuka kuwa tatizo kwenye maisha yake. Haleluya. Kama vile mtu anavyorithishwa vitu vya kawaida, vivyo hivyo mtu anaweza kurithishwa vitu visivyo vya kawaida. Kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na ule mstari wa 5. Kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Maneno ya Mungu yanasema, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Huyu ni Paulo anamwambia Timotheo mtoto wake, anasema anaikumbuka imani isiyo na unafiki ambayo iko ndani ya Timotheo, lakini chimbuko lake sio Timotheo. Chimbuko la imani iliyo ndani ya Timotheo ni bibi yake. Chimbuko la roho iliyo ndani ya Timotheo sio imeanzia kwa Timotheo, ilianzia kwa bibi yake. Paulo anasema anaikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwanza ilikaa kwa bibi yake, na pili ilipoishi kwa bibi yake ikahamia kwa mama yake. Anasema nami nasadiki na wewe pia unayo, kwa sababu ni imani ya kurithi, ni spirit ya kurithi, ni roho ya kurithi, ni roho inayotembea kutoka kizazi mpaka kizazi, haiachi mtu. Ni roho ambayo inaishi ndani ya uzao wa yule bibi wa Timotheo, ambao inafuatilia uzao na uzao na uzao. Maana yake kama ilitoka kwa bibi yake Timotheo ikahamia kwa mama yake Timotheo, ikatoka kwa mama yake Timotheo ikahamia kwa Timotheo, uwe una uhakika itahamia pia na kwa mtoto wa Timotheo, itaingia pia huko, kwa sababu ni roho ya kifamilia, sio roho ya kawaida, sio roho ya kuokota, ni roho ya kifamilia. Inaishi kwenye damu, inatembea kwenye damu, inatembea kwenye uzao, ina mpango mkakati na uzao wa mtu fulani. Ndio maana Mungu alipofanya agano na Ibrahim, akufanya agano na Ibrahim peke yake, alifanya agano na uzao wa Ibrahim. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako utamiliki, utamiliki, sio wewe Ibrahim, kwa sababu Mungu hakutaka awe Mungu wa Ibrahim peke yake, alitaka awe Mungu wa Ibrahim pamoja na uzao wake. Alitaka ile imani, ile spirit iwe ina muendelezo kwenye vizazi vyote vya Ibrahim. Ndio maana baadhi ya baraka ambazo Mungu alimwahidia Ibrahim, zingine hakuzimiliki Ibrahim, walikuja kumiliki watoto wa Ibrahim. Zingine hazikumkuta Ibrahimu yuko hai, zingine Ibrahimu alikuwa hajazimiliki bado, lakini zilikuwa kwa ajili ya uzao wake. Kwa hiyo basi, Mungu akikubariki leo, akisema nimekubariki leo, akisema nimekuinua leo, akisema nimekutukuza leo, kuna utukufu utatembea nao wewe, na kuna utukufu utasubiri uzao wako, kuna utukufu utasubiri watoto wako. Hautakuwa wa peke yako. Ndio maana kati ya baraka ambazo Mungu alimwahidia Ibrahim ni kufika nchi ya Kanani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini Ibrahim hakufika, ulifika uzao wa Ibrahim. Lakini ilikuwa ni baraka ambayo Mungu alipokutana na Ibrahim, walipofanya agano na Ibrahim, akamwahidia Ibrahim. Ndio maana akamtoa huru wa Wakaldayo kwa baba yake mzee Tera, akamwambia nataka nikubariki.
Haleluya. Nataka nikubariki, lakini eneo unalokaa halisapoti baraka zako, halisapoti kubarikiwa, halisapoti hicho ambacho nataka nikiweke ndani yako. Nataka utoke hapo, nenda mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakuwa Mungu wako na Mungu wa vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hii ilikuwa ina shift, imetoka kwa Ibrahim ikahamia kwa Isaka. Imetoka kwa Isaka ikahamia kwa Yakobo. Sikiliza, Isaka kabla baba yake Ibrahimu hajafa alimbariki. Isaka kabla hajafa akaita mtoto wake ambariki. Maana yake aiamishe ile imani, aiamishe ile spiriti, aiamishe ile mamlaka, aiamishe ile neema, aiamishe ile kibali, aiamishe lile agano. Walikuwa wanapeana agano kwamba zile baraka Mungu alikutana na Ibrahim peke yake. Hana mtoto, yeye ni tasa na mke wake ni tasa, lakini akamwahidi atakuwa na watoto wengi kama mchanga wa pwani na nyota za mbinguni. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahim alipokuwa anaondoka akaliacha lile agano juu ya mtoto wake Isaka. Isaka alipoona anaondoka akaliacha lile agano ndani ya mtoto wake Yakobo. Yakobo naye akaanza kubariki kila moja. Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kama vile mtu anavyoweza kurithishwa vitu vya kawaida, vivyo hivyo mtu anaweza kurithishwa vitu vya rohoni au mambo ya rohoni. Timotheo alirithishwa imani iliyoishi kwa bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo chimbuko ya imani ya Timotheo ilikuwa kwa bibi yake. Tunaweza kuwa na vitu visivyo vyetu ambavyo havijaanza kwetu, lakini vikawa heli kwenye maisha yetu au vikawa tatizo kwenye maisha yetu. Nairudia hii pointi. Tunaweza kuwa na vitu visivyo vyetu au ambavyo havijaanzia kwetu vikawa heri kwenye maisha yetu au vikawa tatizo kwenye maisha yetu. Kitukuu mmojawapo wa Ibrahim anaitwa Lawi. Lawi alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Haleluya. Nisikilize vizuri hapo. Yakobo, Ibrahim alimzaa mtu anaitwa Isaka. Kwa hiyo Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahim. Isaka akazaa watoto wawili, Yakobo na Esau. Yakobo na Esau walikuwa ni wajukuu wa Ibrahim kwa sababu walizaliwa na Isaka. Tuko pamoja hapo? Yakobo akaja kubarikiwa. Lile agano likahamishwa juu ya Yakobo, akazaa watoto. Kati ya mtoto mmojawapo wa Yakobo anaitwa Lawi, ambayo sio mjukuu wa Ibrahim, ni kitukuu cha Ibrahim. Biblia inasema Ibrahim alipotoka vitani, akupigana vita, aliposhinda ile vita, akateka nyara, akati anarudi, alikutana na Melkizedeki, mfalme wa Salemu, aliyekuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Alipotambua huyu ni kuhani wa Mungu, akampa fungu la 10, akampa zaka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni kuhani wa Mungu. Sasa Melkizedeki akaachilia baraka juu ya Ibrahim. Baraka ile ya sadaka ile ikaenda mpaka kizazi cha 4 cha Ibrahim, ikamkuta Lawi. Biblia inasema Lawi naye alihesabiwa kwamba alitoa ile sadaka aliyoitoa Ibrahim. Biblia inasema kwa sababu Lawi alikuwa kwenye viuno vya Ibrahim wakati Ibrahim anatoa ile sadaka. Hakuwa katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini alikuwa katika ulimwengu wa roho. Baraka ikaanza kutafuta vizazi na vizazi. Ndio maana Mungu anapotokea wana wa Israeli hawaambii neno lolote pasipo kumtaja Ibrahim, Isaka na Yakobo, na anawaambia ninawapeleka nchi njema, nchi ambayo Niliwaapia, niliwaahidia baba zenu kwamba nitawapa. Nilimwahidia baba yenu kwamba nitawapa. Kwa hiyo nyinyi leo mnasimama kwa niaba ya baba yenu leo hii. Kwa hiyo zile baraka nilizoziamuru, nilizozikusudia juu ya Ibrahim, nilizomwahidi Ibrahim, ni haki yenu, kwa sababu ninyi ni uzao wa Ibrahim, ninyi ni damu ya Ibrahim. Kwa hiyo wakawa ni warithi wa baraka ile, wa ahadi ile. Yesu asifiwe. Ikawa juu yao. Ndiyo pointi yangu inasema tunaweza tukarithi vitu vya rohoni tusivyovijua na vikawa heri kwenye maisha yetu, au vikawa baraka kwenye maisha yetu. Na tunaweza tukarithi vitu ambavyo ni vya rohoni na vikawa tatizo kwenye maisha yetu, lakini tukarithi pasipo kujua. Timotheo alitembea na imani ya kurithi pasipo yeye kujua. Alipokutana na mtu aliyekuwa akijua historia ya imani yake, akamsaidia kujua chimbuko la imani. Unaweza ukawa unatembea na kitu ambacho watu wanaojua historia zenu wanajua kabisa huyu anaopaleti kama bibi yake, anaopaleti kama baba yake, huyu akili yake iko kama, huyu maisha yake yako kama, huyu anavyoongea iko kama, huyu anapitia mateso kama, huyu anafanikiwa kama, huyu ana akili ya darasani kama, huyu ufaulu wake kama. Yaani Timotheo aliambiwa na mtu aliyekuwa anafahamu historia ya kwao kwamba hiki kinachoonekana ndani yako kilikuwa kwa bibi yako, baadaye kikahamia kwa mama yako. Inawezekana Timotheo alikuwa ajui ana urithi wa imani iliyo ndani yake, ana urithi wa neema iliyo ndani yake. Yaani neema iliyo ndani yake, nguvu iliyo ndani yake, mamlaka iliyo ndani yake, pesa anazozimiliki ni urithi. Lakini yeye ajui. Anafikiri kwa sababu amesoma sana akapata kazi, basi kazi yake na kusoma kwake, juhudi zake na bidii zake ndizo ambazo zinamfanikisha. Kumbe ni kitu cha kurithi kinatembea ndani yake. Ukikutana na mtu anayejua historia ya kwenu, anaweza kukusaidia kwamba maisha unayoishi leo sio ya kwako, umepokea kutoka kwa mtu. Yaliishi kwanza kwa fulani, yalitembea kwanza kwa fulani, yalionekana kwanza kwa fulani. Sasa kwa sababu kuna vitu vya namna hiyo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna vitu vya namna hiyo katika ulimwengu wa roho, ilibidi Yesu awe na agano lingine juu ya watu. Ndio maana Galatia 3:13 ukiisoma inasema hivi, Kristo alitukomboa kutoka katika laana, maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Hawezi akatukomboa kutoka katika laana kama laana haziishi juu yetu, au kama laana hazipo juu yetu, au kama laana zisingekuwepo juu yetu. Ikiwa Yesu anasema kwenye Galatia 3:13 alifanyika laana kwa ajili yetu, alifanyika laana kwa niaba yetu, maana yake tulikuwa tunatembea na laana. Kwa hiyo ikiwa Yesu aliingia agano kwa niaba yetu ili kushughulikia vitu vyote vya kiroho ambavyo vinaweza vikawa mzigo kwenye maisha yetu, kama utatembea na Kristo, haleluya, kitu chochote kisicho cha kiungu ambacho kimegeuka mzigo kwenye maisha yako, kimegeuka mateso kwenye maisha yako, kimegeuka shida kwenye maisha yako, Kristo alikukomboa, alitukomboa kwa ajili ya hicho. Alibeba hicho kwa niaba, ili usihesabiwe tena wewe, ahesabiwe yeye. Unaweza kuniuliza, mwalimu, sasa kama ndio hivyo, kwa nini watu wengine wanatembea katika hayo mambo mpaka hivi leo, ikiwa neno la Mungu linasema Kristo alitukomboa? Sikiliza, Mungu ni Mungu anayeliishi neno lake, na Mungu alitupa neno lake ili na sisi tuliishi. Kwa hiyo kama hauliishi neno la Mungu, hilo neno halikuhusu, na Ibilisi anakuwa na uhalali kwenye maisha yako. Mizimu na maagano, mauchawi na matambiko yanakuwa na uhalali kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na ni mwangaza wa njia zetu. Kama hatuna hilo neno, tutatembea gizani. Kama hauna hilo neno, utatembea gizani. Kama utakuwa na hilo neno na mbele yako kukawa kuna giza, lile neno litageuka kuwa taa ya miguu yako na mwangaza wa njia zako. Hautatembea gizani kwa sababu unalo neno hai la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ulalapo litakulinda, uamkapo litazungumza nawe. Kwa hiyo ikiwa neno la Mungu limetupiliwa mbali, huwezi ukatembea katika hicho ambacho Yesu anakisema kwenye Galatia 3:13. Lazima uliite neno la Mungu lifanye kazi kwenye maisha yako. Ndiyo sasa hiyo ingine itakosa nguvu, kwa sababu liko neno ambalo lina nguvu above nguvu ya ile laana, lile neno la laana ambalo lilitamkwa aidha na baba, aidha na babu, aidha na shangazi, aidha na nani, na mtu yoyote yule. Likisha kaa neno la Mungu pale, imeisha. Yesu asifiwe. Ushawahi kusoma andiko linasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu? Likae kwa wingi ndani linatafuta nini wakati tuko salama? Kwa sababu neno la Mungu lina kazi katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yako. Likiwa pungufu, kuna mahali utayumba. Likiwa pungufu, kuna mahali utafeli. Likiwa pungufu, kuna mahali utapita kwenye shida, utapita kwenye dhiki, utapita kwenye matatizo, utapita kwenye mikosi, utapita kwenye umaskini ambao uliishi kwa mtu wenu wa nyuma, utakuwa juu yako. Kwa hiyo kama neno la Mungu linatakiwa liwe kwa wingi ndani yetu, linalo kazi ya kufanya. Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 9. Nataka tuombe sana kwa sababu ndiyo msisitizo ambao nimepewa na mwalimu. Tuombe sana. Haleluya. Na tutatembea kwenye kuomba sana. Petro wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 9. Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Narudia tena. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kuna urithi wa baraka. Ikiwa kuna urithi wa baraka, Biblia inasema kuna urithi wa laana. Baraka ni kinyume cha laana. Biblia inaposema inataka turithi baraka, maana yake kuna namna tunaweza tukarithi laana. Biblia inaposema inataka tutembee katika baraka, maana yake kuna namna ambavyo tunaweza tukatembea katika laana. Biblia inaposema inataka tuishi ndani ya baraka, maana yake kuna namna inaweza ikafanyika tukatembea ndani ya laana. Lakini Biblia imetuandikia ili tuwe warithi wa baraka. Nami ninakuombea katika jina la Yesu, jioni ya leo na siku ya leo, Mungu ayaangalie maneno haya na yawe haki juu yako, na yawe haki kwa uzao wako, na yawe haki kwenye biashara zako, na yawe haki kwenye elimu yako, na yawe haki ofisini kwako. Upiganiwe na uweza wa Bwana kama wengine wanapopiganiwa na uweza wa wachawi, na uweza wa mapepo, na uweza wa majini. Wewe upiganiwe na uweza wa Bwana, kwa sababu Mungu anakuingiza rasmi ndani ya watu ambao ni warithi wa baraka kama Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 na ule mstari wa 7. Kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 na ule mstari wa 7. Maombolezo 5:7, maneno ya Mungu yanasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kuna uwezekano kabisa usipotembea ndani ya neema ya Mungu utakuwa mrithi wa maovu. Maovu tumeyachukua maovu yao, maana yake tumechukua adhabu, tumerithi adhabu ambazo sio zetu. Zilitakiwa kuwa adhabu za baba zetu, za mama zetu, lakini kwa sababu hawapo zimegeuka kuwa adhabu zetu. Waliotenda dhambi ni wao, na mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi.
na mtumwa akai nyumbani hata siku moja. Biblia inasema tamaa ikisha kuchukua mimba uzaa dhambi. Dhambi ikisha kukomaa inazaa mauti. Tamaa inazaa dhambi. Alafu dhambi ikisha kukomaa haizai dhambi, inazaa mauti. Mauti ni adhabu ya matendo ya dhambi na matendo ya tamaa. Anasema baba zetu walitenda dhambi, hawapo, sisi tumeyachukua maovu yao. Maana yake kuna adhabu ya mtu ilitakiwa iwe juu yake, kwa sababu hayupo inahesabiwa juu yako, kwa sababu wewe ni mrithi wa mambo ya kiroho na ya mwilini kwenye maisha yake. Lakini Biblia inasema Kristo alitukomboa kutoka katika hayo, maana yeye alishafanywa hayo. Sikiliza, kinachotakiwa ujue kulitumia neno la Mungu ili laana yoyote isiwe na haki juu yako. Inakuwa ina haki juu yako kwa sababu hauna neno la Mungu la kuisemesha ile laana, ya kuisemesha ile nguvu ya laana, ya kuisemesha ile nguvu ya uovu, ya kuisemesha ile nguvu ya dhambi, ya kuisemesha ile roho ya laana, ya kusemesha ule mkondo wa laana. Huna neno. Ukisha kuwa na neno, unaiambia hakuna laana yenye haki juu yangu kwa sababu imeandikwa. Unamkumbuka Yesu alipokuwa anamjibu shetani? Shetani alikuwa anatumia andiko na Yesu akawa anatumia andiko. Haleluya. Hii inatusaidia kujua lazima uwe una andiko juu ya jambo lolote unalopitia. Shetani amemwambia Yesu, ikiwa ndio mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, ataagiza malaika watakupokea, usijikwae mguu wako. Ni shetani amechomoa kifungu kutoka kwenye Biblia, anamwambia Yesu ili kile kifungu kimkonvinsi Yesu, kimshawishi Yesu afanye lile ambalo shetani anataka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Sasa kama Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza, shetani akatumia neno la Mungu mbele ya Yesu. Bahati nzuri Yesu alikuwa na neno la Mungu. Sijui kama Yesu asingekuwa na neno la Mungu, ilibidi ajitupe chini, alafu yamkute ambayo yangemkuta. Haleluya. Si ndio shetani amekufuata kwenye ndoto na andiko kwamba imeandikwa duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Sasa unapitia dhiki, unalialia nini? Unapitia dhiki, unapata shida gani? Dhiki ni sehemu ya maisha. Komaa na dhiki zako, endelea na dhiki zako, kwa sababu imeandikwa duniani mnayo dhiki. Dhiki ni sehemu ya maisha. Haleluya. Una andiko? Niambie, huna andiko na umeshapigwa na andiko. Unapitia dhiki kweli, unapitia shida kweli, lakini liko andiko ambalo adui anaweza akalitumia ili kuzihalalisha dhiki na shida juu yako. Anasema, Yesu akasema duniani mnayo dhiki, endeleeni kujipa tu moyo. Dhiki ni sehemu ya maisha yako, acha kulia. Ndiyo maisha yalivyo. Wengine Mungu kawabariki, wengine Mungu hajawabariki. Wengine Mungu amewapa baraka kubwa kubwa, wengine amewapa ndogo ndogo. Wengine Mungu amewaponya, wengine Mungu amewapa matatizo, wengine amewapa magonjwa. Unapigwa na andiko. Kama una andiko, unahalalisha hayo matatizo unayopitia. Yesu alikuwa na andiko, akamwambia, sikiliza shetani, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Hilo andiko nao nilitumie saa hii, unataka nimjaribu, na imeandikwa nisimjaribu Bwana Mungu wangu. Kila kitu unachopitia katika ulimwengu wa roho, unachokijua na usichokijua, ukiwa na andiko, Mungu analiangalia andiko, alafu andiko linakufanya uwe mwenye haki mbele za Mungu. Ni kweli tunapitia dhiki, lakini liko andiko. Haleluya, watu wa Yesu. Ni kweli laana zipo. Baba zetu hawakuwa Wakristo wazuri. Baba zetu hawakuokoka. Baba zetu walikuwa wa maagano na matambiko, vinyago, ushirikina, uchafu wa kila aina. Ndiko tulikozaliwa sisi, na kimsingi ni warithi wa hayo. Ni warithi wa hayo. Kwa nini? Mtoto ni mrithi wa mali na yote Kwa baba yake. Ndio maana mwana mpotevu alienda kuomba sehemu ya urithi unaomwangukia akatumie, na baba yake akampa. Huna andiko, kuna vitu vitaendelea kuishi ndani yako. Yesu alikuwa na andiko akamshinda shetani. Ukisha simama na andiko unashinda kila urithi mbaya, laana mbaya, minyororo mibaya ambao mmefungamanishwa vizazi mpaka vizazi. Yaani wewe umeshafungamanishwa katika ulimwengu wa roho, utapitia katika hayo. Mtoto wako wa kwanza ameshafungamanishwa, atapitia katika hayo. Yaani ulimwengu wa roho wa kipepo unasubiri wewe uzae tu ili mtoto wako naye apite kwenye hiyo njia, kwa sababu yuko kwenye mnyororo huo. Lakini iko damu ya Kristo ambayo kazi yake ni kuvunja na kuharibu pingu za laana, minyororo ya laana, minyororo ya mikosi na kila jambo baya linalotembea kwenye maisha ya watu. Ndio maana kulikuwa na maagano ya damu, na Yesu akaja akamwaga damu ya agano jipya. Ndio maana imeandikwa na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu zingine zote, inenayo baraka kuliko damu zingine zote, inenayo uzima kuliko damu nyingine zote, inenayo mambo makubwa juu ya maisha ya mtu kuliko, inenayo nuru katikati ya watu wanaoishi kwenye giza kuliko, ili watu watoke kwenye hiyo minyororo, watoke kwenye hizo vifungo. Haleluya, Yesu asifiwe. Nimeshawahi kuhudumia mtu mmoja miaka iliyopita, nilifanya semina Morogoro mjini. Aliletwa mama mmoja, alikuwa daktari pale Morogoro mjini, na alikuwa daktari mkubwa Dar es Salaam, baadaye wakamhamishia Morogoro mjini. Yule mama alikuwa na watoto watatu. Alikuwa na watoto watatu. Alizaa mtoto mmoja zezeta wa kwanza, wa pili akazaa zezeta, wa tatu akazaa zezeta. Anasema alipotokea mtoto wa kwanza zezeta, alizunguka sana kwa waganga wa kienyeji, lakini ilishindikana waganga wa kienyeji kumuondolea yule mtoto uzezeta. Akaanza kuzunguka kwenye maombi. Alizunguka kwenye maombi sana, lakini yule mtoto uzezeta haukumwacha. Kuna namna alikutana na neno la Mungu, akaamini kwamba mtoto ni mtoto, Mungu anaweza akakupa mtoto yoyote yule. Na aliniambia kwamba kwani kwa mwenye watoto mazezeta ni mimi peke yangu? Mbona tuko wengi sana? Yaani tukitaka tuanze kutafuta waliozaa mazezeta ni mimi tu. Unatakiwa kushukuru kile ambacho Mungu anakupa. Haleluya. Nikasikiliza historia yake, nikasema huyu anahitaji msaada, kama ile somo la mwalimu mkubwa. Ni mtu ambaye anahitaji msaada lakini hajui kwamba anahitaji msaada. Yesu asifiwe. Nikajua huyu anahitaji msaada. Kwa hiyo mtoto wa kwanza alipomzaa, alipozunguka kote ikashindikana, akahalalisha. Akazaa mtoto wa pili, akazaa na mtoto wa tatu. Yesu asifiwe. Tulikuwa na kijana wangu hapa, mpiga picha wangu yule, mtumishi wa Mungu, tulikuwa naye. Sasa kipindi kile tuko wadogo wadogo, yani wadogo wadogo kuliko hivi unavyoniona. Yani alafu nilikuwa mwembamba kuliko hivi unavyoniona. Kwa hiyo nikialikwa kwenye semina kupokelewa tu inakuwa changamoto kwanza, maana mtumishi mwenyewe ndio wewe. Yani kuna mahali hata mabegi sikupokelewaga. Haleluya. Kwa hiyo yule mama kwa sababu alikuwa ni daktari mkubwa, na kwa sababu mama mchungaji ndo alimconvince yule mama, kuna mtumishi yuko hapa anaweza kukusaidia, hao watoto wako na 1 2 3 na mambo ya vizuri. Kwa hiyo yule mama akatupigia simu, tukatoka hotelini asubuhi, tumevaa zetu tracksuit na ndala, tunaenda. Tumefika kanisani pale, yule mama kaja na gari yake, amekuja na timu, yani ni timu. Kila mtoto anamfanya kazi mmoja. Yani mtoto wa kwanza anafanya kazi mmoja, wa pili hivyo. Kwa hiyo ana wafanyakazi watatu, kwa sababu ni mazezeta, yani hawaeleweki, mara wanadondosha udende, mara nini hivyo. Kwa hiyo ilimbidi awe na wafanyakazi watatu, kila mfanyakazi na mtoto wake. Haleluya. Kwa hiyo alitukuta pale tuko na kijana wangu wadogo wadogo, tunapiga piga story na nini na nini na nini na nini. Mama mchungaji akamwambia, sasa mtumishi mwenyewe ndio huyu hapa. Alikubaliana na mimi sasa. Kwanza alipotuona akatudharau. Akamwambia mama mchungaji, nina kazi nyingi za kufanya. Yaani pale ofisini sijui kuna nini. Akasema hapana, hapana, naomba tumia tu dakika chache, wewe zungumza naye, mwelekeze kidogo, atakusaidia. Yaani yule mama alitudharau sio kawaida, yani alitudharau kuanzia utosi mpaka unyayo. Haleluya. Sasa kipindi hicho nikidharauliwa napata shida.
Napata shida kwa sababu na mimi nataka kuheshimiwa. Haleluya. Hivyo hivyo nilivyo mwembamba mdogo mdogo nilikuwa nataka kuheshimiwa. Kwa hiyo alinidharau yule mama, sio kawaida. Yaani wanazungumza huku tunawasikia. Kwa hiyo unajua umedharauliwa, yani vyote. Lakini sasa kwa sababu ni mama mchungaji ambao walitualika wao kwenye kanisa lao, ametuomba, ametusihi tumsaidie yule mama. Na sisi sasa tukawa wapole kwa sababu ya kumheshimu mama mchungaji. Kwa hiyo mama mchungaji akampanga, akamwambia tumia tu dakika chache kama 5 tu, kaa naye tu wewe peke yake. Yule kijana wake mwingine wewe mwache, nenda naye tu wewe peke yake, muelekeze tu wewe peke yake. Basi yule mama kwa kujivuta vuta tu tukaenda kule kwenye ofisi ya mchungaji, palikuwa bado pagare pagare ndo anajenga kanisa kubwa pale. Akaniambia ehe. Yaani badala mimi nimwambie yeye ehe ili aanze kujieleza, yeye ndo akaniambia mimi ehe. Haleluya. Mambo yalikuwa magumu. Nikamwambia mama, mimi sikujui unijui. Mama mchungaji ameomba nikusaidie juu ya tatizo lako. Kama hauko tayari nikusaidie basi. Kama uko tayari nikusaidie, nielekeze tu kidogo. Utapata mwanga, nitaona namna ya kukusaidia. Akaniambia kwanza nina kazi nyingi ofisini. Alikuwa ni daktari mkuu pale hospitali ya Morogoro miaka hiyo, sijui kama na sasa hivi yupo. Kwa hiyo akanielekeza, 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 akanielekeza na aliridhika. Akanitajia na watumishi wakubwa ambao walienda kuombewa yule wa kwanza na kufanikiwa. Kwa hiyo mimi hivyo mdogo mdogo, sina jina, hakuna anayenijua, ndio hivyo tena ndo natafuta jina. Ona, akaniambia kabisa, mimi najua watoto tunapewa na Mungu na unaweza ukapewa na mtoto wa namna yoyote. Kuna wangapi wamezaa maarubino, watoto sijui wana shida gani, wana shida gani. Kwa hiyo na mimi nimemshukuru Mungu na ninaishi tu vizuri. Nikamwambia mama, shika tumbo lako. Akashika tumbo, amekaa kwenye kiti. Katuma damu Yesu kwenye tumbo. Alipigwa na nguvu, alienda kujibamiza ukutani. Sasa kwa sababu ya jeuri jeuri yake ile, na mimi nikaona Bwana, mimi sikushiki, sikufanyeje. Nasema tu pepo toka, achia tumbo lake. Laana za kurishi, laana zilizokaa kwenye tumbo, ili watoto anaowazaa wawe wa aina hiyo, toka kwenye tumbo. Palikuwa ni pana vumbi, pana vumbi. Alikuwa anaenda anaviringika, naenda anarudi, na mimi kamwacha. Wanasema usitukane mamba wakati hujavuka mto. Ona sasa wewe ulitukana mamba hujavuka mto. Mama mchungaji alikuja kumsaidia kwa sababu alisikia kelele, vurugu, ndo akaja kumsaidia, kakuta yani si unajua ile ukivaa wigi umerinani hivi afu likaenda hivi afu lina vumbi. Haleluya, haleluya. Viringika kwenye vumbi afu wigi likaenda hivi. Kamsaidia pale, nikamfungua vizuri kabisa. Nikamwambia mama mchungaji lete na watoto wake. Yeye ameshafunguliwa, tumbo liko salama. Halitatoa tena production hii. Kuna production nyingine. Haleluya. Nikaita watoto. Yule mtoto wa kwanza alinyolewaga nywele utotoni kwenye ndoto nafikiri. Hazijawahi. Tukaomba pale kwamba kuanzia leo hiyo laana imewaachia, kwa sababu Galatia 3:13 Kristo aliwakomboa kutoka katika laana. Kwa hiyo laana sio haki yao, na neno la Mungu lipo linalothibitisha laana sio maisha yao, sio haki yao, sio njia yao. Nikatamka na neno la Bwana. Sikiliza, tulipomaliza pale akapiga magoti. Kaniambia, mtumishi, Mungu akubariki sana, ninashukuru sana. Nikamwambia nini kilitokea? Akasema yani nilisikia kama radi imepiga kwenye tumbo. Nikamwambia ye, shida ilikuwa kwenye tumbo. Ili kila mtoto unaomzaa awe wa namna hiyo, wa aina hiyo, lazima tushughulike na mahali ambako watoto wanatengenezwa. Kwa hiyo wakiharibu hiyo mashine ya kutengenezea watoto, maana yake watoto wote hawatakuwa wanatoka watoto sahihi, kwa sababu uharibifu umefanywa humo. Kila anayepita kwenye hiyo njia atapita kwenye hiyo laana, atapita kwenye hiyo mkondo, atakuwa kwenye hicho kifungo, atakuwa kwenye huo mnyororo. Baadaye akaniambia hivi, ninaomba kule Dar es Salaam nina nyumba yangu, niliendaga kwa mganga, niliizindika ile nyumba, ukayaondoa yale mauzindiko na ukaombee. Yani aliniambia tutaenda Dar es Salaam, tutaenda Tanga, tutaenda, yani mimi sasa ndo nikaombee huko kote. Hallelujah. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tukamshukuru Mungu pale, yule mama akafunguliwa na maisha yaliendelea vizuri. Baadaye mama mchungaji akanipigia simu akasema wale watoto wanaendelea vizuri sasa hivi, hata ile maudende hawadondoshi tena, wameshaanza kufanya vizuri kabisa. Nikamwambia mama, huyo alikuwa kwenye cheni ya laana, kuna watu walichezea tumbo lake, ndio maana hiyo. Kwa hiyo ukishakata ile cheni haitaendelea tena uzao, hiyo matatizo haitaendelea tena. Lakini yule mama alikuwa na kitu cha kurithi ambacho yeye mwenyewe hakijui. Kwa nini aliridhika? Alisema Mungu anatoa watoto wa namna hiyo, wengine wanazaliwa wanne kipilipili, wengine wanazaliwa. Yaani ni production za Mungu. Haleluya, ni matoleo mbalimbali. Kama Mjerumani ana matoleo ya magari mbalimbali, Mungu naye ana matoleo mbalimbali jamani. Kuna Vitz, kuna Spacio, ha? Kuna Wishi. Kwa hiyo Mungu katoa Subaru, kusema Subaru. Haleluya watu wa Yesu. Haleluya tena. Tuko hapa, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua. Ninakuombea usichukue jambo lolote kuanzia leo linalotokana na baba yako na mama yako lisilofaa, wala adhabu ya yale aliyoyafanya isiwe juu yako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai. Kara mashekete masaya. Na hivyo kwa jina la Yesu. Mungu akupe kutembea kwenye mkondo wako mwingine kabisa. Maana Galatia 3:13 inadhihirisha hayo kwenye maisha yako kwamba Yesu aliyabeba hayo ili wewe usibebeshwe hayo. Yesu aliyabeba hayo ili wewe usitembee katika hayo. Familia yako isitembee katika hayo. Watoto wako wasitembee katika hayo. Na hautatembea isivyo Mungu. Katika jina la Yesu aliye hai. Ulituma neno kutuponya. Mungu amelituma neno kukufungua jioni ya leo. Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Lakini msingi wa neno la mwalimu ulikuwa ni Petro wa kwanza 1:18. Nanyi fahamuni ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, pate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu. Simama juu, mtu wa Mungu. Oh, nampenda Yesu sana. Yesu anatoa watu mbali sana. Naamini amekutoa mbali na anakokupeleka ni mbali zaidi. Naamini ambao wanategemea hautafanikiwa watakuja kukukuta umefanikiwa, sio kawaida. Haijalishi umetoka kwenye familia ya watu ambao wakifikaga tu kwenye lenta wanaporomoka kiuchumi na pagale linauzwa. Utajenga magorofa na yataisha na utakaa ndani yake. Utajenga nyumba na zitaisha na utafurahia rapa shekete kwa jina na kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema mimi Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, narudi kwako, narudi kwako. Nimetembelea mbali, nimetembelea mbali, sasa narudi, sasa narudi, sasa narudi kutoka kwenye laana ya baba yangu, tabia za baba yangu, za mama yangu, kutoka kwenye maovu ya baba yangu, kutoka kwenye adhabu za baba yangu. Narudi, narudi kwako, narudi kwako, narudi kwako. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Oh, Bwana unikaribishe, e Bwana, narudi, Ninarudi kwako, nairudisha nafsi yangu, maisha yangu, akili yangu irudi, uchumi wangu roposhe kete iketetetete, narudi kwako Yesu, kutoka mbali. Yesu, sema Bwana Yesu, narudi sasa kutoka mbali nisiko kujua, kutoka mbali ninako kujua, narudi sasa, nairudisha damu yangu, nairudisha akili yangu, narudisha mawazo yangu, narudisha fikra zangu, narudisha majina yangu yaliyokamatwa, yaliyofungamanishwa na minyororo ile nisiyoijua, ninayoijua, na tabia ile nisiyoijua, ninayoijua. Narudi, narudi, narudi kutoka kwenye adhabu zile, adhabu ya baba nisiyoijua, adhabu ya mama nisiyoijua, adhabu ya bibi nisiyoijua, adhabu ya babu nisiyoijua, nisiyoijua. Nakata hiyo minyororo kwa damu ya Yesu. Sio haki yangu, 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 sio haki yangu. Sibebi, sibebi adhabu za baba yangu, sibebi adhabu za mama yangu, sibebi mateso, sibebi matatizo, sibebi maisha yao yasiyofaa, maisha yao ya uovu, maisha yao ya dhambi, kutokufanikiwa, kutokufanikiwa, kutokuendelea. Sibebi, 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 siambatani, siambatani, siambatani na roho ile iliyoishi kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwa bibi yangu, kwa babu yangu. Nakata hiyo minyororo, nakata hiyo minyororo. Anza kukata minyororo, kata minyororo, kata minyororo, kata minyororo, kata minyororo, rapa kata popo popo, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kata huo mnyororo unaotembea kutoka kwa bibi yako, kutoka kwa mama yako, kutoka kwa baba yako, kutoka kwa bibi yako, kutoka kwa babu yako.
Ndio, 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 ndio. Yes, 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 kwa jina Yesu.
Kata huo mnyororo kwa damu ya Yesu.
Kwa jina Yesu tunakata hiyo minyororo, tunakata hiyo minyororo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakata hiyo minyororo. Kata kila minyororo, kata kila minyororo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kata kila minyororo, kata kila minyororo kwa damu ya Yesu. Kila roho za urithi, kila roho za urithi, kata kwa damu ya Yesu, kata kwa damu ya Yesu. Pangua, pangua, pangua kwa damu ya Yesu. Kata, kata kwa damu ya Yesu, pangua kwa damu ya Yesu. Kila aina urithi mbaya, kila aina uovu mbaya ambao tuurithi kutoka kwa kina bibi, kutoka kwa kina babu, kutoka kwa kina baba, hakika kata hiyo urithi, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo. Urithi mbaya, urithi mbaya, urithi mbaya, urithi mbaya ambao ambao unatuweka mahali pabaya, tukijiuliza ni nini, wakati mwingine kwa kujua na kutokujua. Kata, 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 kata. Nguvu ya Mungu inashuka kuhudumia, nguvu ya Mungu inashuka kusaidia, nguvu ya Mungu inashuka kukuinua. Kata, kata, kata. Inalingana, itatokana na namna moyo wako ulivyo, na namna ambavyo unakata kwa ujasiri kabisa, kwa ujasiri kabisa. Kata, kata kila roho za urithi katika jina Yesu, kila roho za magonjwa, kila roho za magonjwa kata, kata, ambazo tumezirithi kutoka kwa kina babu, kutoka kwa kina bibi, ambazo tumezirithi hizo, e Bwana, roho za magonjwa, presha, kisukari za kila namna, vidonda vya tumbo, kata, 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 kata kwa damu ya Yesu Kristo, kata kwa damu ya Yesu Kristo. Kifafa, kifafa, kifua, kifua cha asima, kata, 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 kata kwa damu ya Yesu, kata, kata kwa damu ya Yesu. Kila aina pepo, kila aina pepo ambazo zimetumwa kupitia laana, kata, kata kwa damu ya Yesu, kata, kata kwa damu ya Yesu. Pita, pitisha moto, pitisha fire, pitisha moto, agiza moto, agiza moto, agiza moto, agiza moto. Shusha jina la Yesu, shusha jina la Yesu mahali pako, mahali ulipo, mahali ulipo, mahali ulipo. Kata hiyo minyororo na inakatika kwa kupitia jina la Yesu, kwa kupitia jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Kata, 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 tukarabapo pipoposaka kindopopopo kata papasaka kindotapopo papasekaro intatapopo piposekata kindopopopo. Achilia moto, achilia hilo jina, jina lipitalo majina yote, inaangusha, inabomoa, inasababisha, inakatakata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa ya urithi, kila roho mbaya za urithi, kata, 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 kata. Jioni ya leo ni nafasi yako kukatakata hiyo minyororo, ni nafasi yako kukatakata hiyo minyororo kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina Yesu, kwa jina ndio, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina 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 Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina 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 Yesu, kwa moto, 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 kwa jina Yesu, kwa damu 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 Yesu,
Hiyo minyororo inakatika, inakatika, inaachia majina yako, inaachia akili yako, inaachia moyo wako, inaachia damu yako, inaachia damu yako, inaachia akili yako, inaachia elimu yako, inaachia imani yako, inaachia moyo wako, inaachia damu yako, inaachia mikono yako, inaachia miguu yako. Hiyo minyororo inakatika, hizo pingu zinakatika, hiyo minyororo inakatika, inakatika, inakatika. Hiyo unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Maisha yako yanaachiliwa, elimu yako inaachiliwa, moyo wako unaachiliwa, damu yako inaachiliwa, mikono yako inaachiliwa, inaachiliwa, tumbo lako linaachiliwa, tumbo lako linaachiliwa, kitovu chako kinaachiliwa, kitovu chako kinaachiliwa, kitovu chako kinaachiliwa juu ya agano lolote lililofanyika juu ya kitovu chako siku ile ulipozaliwa, saa ile ulipozaliwa, mahali pale walipokupeleka kwenye ibada ile, wakachukua kitovu chako wakakifanyia ibada kwenye mizimu, kwenye uchawi, kwenye uganga, kitovu chako kinaachiliwa, kitovu chako kinaachiliwa, kinaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu Yesu, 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 kwa damu Yesu. Ndio, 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 ndio. Yes, inachia, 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 kinachia kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, ndio kinachia kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, hiyo kwa damu Yesu, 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 kwa jina Yesu.
Kitovu chako kinaachiliwa kwa agano lililo bora. Kitovu chako kinaachiliwa, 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 kinaachiliwa. Kitovu chako kinaachiliwa, kinakatwa, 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 kinakatwa kwenye ule mti, kinakatwa kwa jina la Yesu, kinakatwa kwenye ule mti, kinakatwa, kinakatwa kwenye ile madhabahu, kinakatwa, kinaondolewa kwenye ule mti, kinaondolewa kwenye ile madhabahu, kinaondolewa kitovu chako walipofanya agano na kitovu chako, kitovu chako kinakombolewa, kinakombolewa kwa damu ya Yesu, kinakombolewa kwa damu ya Yesu, kinakombolewa kwa damu ya Yesu, kinakombolewa kwa damu ya Yesu.
Arababasika intotakarababasi, ndio, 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 kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Aga, achia, achia, ndio, achia, ndio, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu,
Kitovu Kitovu, kitovu, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana.
Kwa damu. Ndio. Ndio. Kwa jina Yesu.
Wagalatia 3:13.
Kwa jina Yesu.
Kristo alitukomboa kutoka katika laana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kristo amemkomboa mama huyu kutoka katika laana.
Yes. Ndio.
Kristo amemkomboa dada huyu kutoka katika laana.
Ndio.
Kristo amemkomboa kijana huyu kutoka katika laana, kutoka katika laana.
Kwa jina Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina Yesu.
Hiyo laana haina haki juu yake, haina haki juu yako, haina haki juu yako, inaharibiwa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Ndiyo, kwa damu ya Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Unatengwa, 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 unaachanishwa, unaachanishwa, unaachanishwa by force, by fire, by force, by fire, by force, by blood, by force, blood, by force, by force.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Ndio. Ndio. Kwa jina Yesu. Kwa Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa damu ya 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 Yesu.
Yes, naona mtu anaachanishwa, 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 anaachanishwa.
Kwa damu ya Yesu. Ndio. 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 Ndio.
Anaachanishwa.
Ndio. Kwa damu Kinda babasika.
Kitovu chako kinaachanishwa, kitovu chako kinaondolewa kwenye lile agano, kwenye lile agano.
Ndio. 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 Ndio.
Huo mnyororo unakatwa, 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 unakatwa.
Ndio. Yes. Yes. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina Yesu inakatwa sasa, kila ina minyororo inakatwa, inakatwa kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu inakatwa kila ina minyororo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kama kwenye maombi haya unajisikia vibaya, kimbia hapa mbele.
Yes.
Naona kuna nguvu za Mungu zinatembea.
Ndio.
Kuna nguvu za Mungu zinatembea.
Yeah.
Kama unajisikia tofauti, hapa mbele nikusaidie. Kimbia hapa mbele nikusaidie.
Karibu.
Kimbia hapa mbele nikusaidie. Kimbia hapa mbele nikusaidie. Masekete Marianta, masekete Marianta.
Kama wewe ni mgonjwa,
Njoo, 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 njoo.
kama wewe ni mgonjwa,
Njoo, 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 njoo. Kimbia hapa mbele nikusaidie.
ukiwa ni mgonjwa kimbia huko mbele.
Rapa sekete, rapa sekete, rapa sekete. Hicho kitovu kinaachiliwa.
Yes, yes.
Ewe kitovu unaachiliwa.
Yes.
Ewe madhabahu uliokamata kitovu chake, uliokamata kitovu chake, unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Kitovu kinakatwa, kinakatwa. Hakina muunganiko tena na hiyo madhabahu, hakina muunganiko tena na hiyo madhabahu, na hizo roho, na hizo roho.
Kwa damu ya Yesu. Yes.
Mandara baba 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 sekete.
Sikarabasika.
Mandara baba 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 sekete.
Yes, papa basika.
Mandara baba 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 sekete. Rapa pa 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 pa.
Indarababasika shakarabasika.
Ewe agano umeharibiwa, umeharibiwa.
Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, mwenye nguvu na mwenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo.
Ewe mikataba umeharibiwa. Ewe minyororo umekatwa, umekatwa, umekatwa. Achia kitovu chake, achia kitovu chake.
Yes, yes, yes. Ndio.
Weka mkono wako kwenye kitovu chake, weka mkono kwenye kitovu chake, weka mkono kwenye kitovu chake.
Asante mstari katika kwa jina la Yesu Kristo,
Wewe kitovu unaachiliwa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa damu ya Yesu.
Hilo agano hilo, hilo, toka, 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 rapa sekete, toka, mandoko sekete, toka, toka, pakata po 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 po, rapa pa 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 pa, toka kwa moto, rapa pa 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 pa, toka kwa moto, toka kwa moto, toka, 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 rapa pa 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 pa, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka.
Achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Toka, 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 achia, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Kuanzia sasa, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka.
Ewe agano umeharibiwa kuanzia sasa, umeharibiwa kuanzia sasa.
Ndio, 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 ndio. Nakuhamisha, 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 nakuhamisha kwa damu ya Yesu, nakuhamisha kwa damu ya Yesu.
Toka, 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 toka.
Achia, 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 achia. Nakuhamisha kwa damu ya Yesu, nakuhamisha kwa damu ya Yesu, nakuhamisha kwa damu ya Yesu.
Mando seketetete. Ewe agano umeharibiwa kuanzia sasa.
Toka, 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 toka.
Toka, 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 toka kwa moto.
Ndio, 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 ndio. Achia, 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 achia.
Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu mahali hapa, iko damu ya Yesu mahali hapa, damu ya agano jipya, damu ya kuvunja minyororo, damu ya kukata minyororo.
Toka, toka, toka. Nakung'oa, nakung'oa kwa damu ya Yesu, nakung'oa kwa damu ya Yesu. Toka, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, toka. Mandoko seketetete, mandoko seketetete.
Ndio, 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 ndio.
Toka,
Unaachia sasa, unaachia sasa, unaachia sasa, unaachia sasa, unaachia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
toka, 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 toka. Roho za kuzimu, kazi za giza, maagano, maagano, toka, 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 vunjika, haribiwa, haribika, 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 haribika.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, achia ndani yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia, Toka chia, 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 toka, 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 toka chia,
Haribika. Maagano na mapepo, maagano na mizimu, maagano na uganga, maagano na uchawi. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Toka, toka. Achia uzao wake, achia tumbo lake, achia kitovu chake.
toka, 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 toka chia, toka chia, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, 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 toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia, ndio, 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 toka, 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 toka kwenye paji la uso, toka kwenye paji la uso,
Toka, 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 toka kwa moto. Toka, toka kwa moto. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Vunjika, maagano, vunjika, mikataba, vunjika, mapatano, toka, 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 vunjika, maagano, vunjika, mikataba, vunjika, mapatano, toka kwa damu ya Yesu.
toka kwenye paji la uso, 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 toka kwenye paji la uso.
Toka, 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 maagano kwa damu ya Yesu. Vunjika, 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 haribiwa kwa damu ya Yesu ya agano jipya, kwa damu ya Yesu. Cut. Korobosete. Rapopopopopo. Maagano, mapatano, mikataba, minyororo inayotembea kwenye ukoo wenu, kwenye maisha yako, ninaikata, ninaikata. Wewe sio mrithi wa adhabu za baba yako, wewe sio mrithi wa adhabu za mama yako, wewe sio mrithi wa adhabu za bibi yako, za babu yako. Toka, toka katikati yao, tengwa na damu ya Yesu, tengwa na damu ya Yesu, tengwa na damu ya Yesu, kombolewa kwa damu ya Yesu. Nimekata hiyo minyororo, nimevunja hiyo minyororo, nimevunja hiyo maagano kwa damu ya Yesu. Kora basheke. Sikiliza, sikiliza, twende tutumie dakika 2-3. Ombea katika ardhi ulikolelewa, ulikozaliwa. Iambie ile ardhi, wewe sio mrithi wa adhabu za watu wa mahali pale. Itoe nafsi yako kwenye mabaya yote yanayotembea kwenye ile ardhi ulipozaliwa siku ile, walipofanya sherehe mbalimbali, sherehe za kimaagano, sherehe za sherehe za utaratibu wa kimila, sherehe zozote ile, wakaishimika maisha yako pale kwenye ile ardhi, wakayashimika maisha yako pale, wakakushimika pale.
Kwa damu ya Yesu achia, kwa damu ya Yesu achia. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu.
Unaishi huku lakini maisha yako yako pale yanateseka kama watu wanavyoteseka mahali pale.
Ndio, ndio.
Umeajiriwa sawa, unafanya kazi nzuri sawa, lakini maisha yako hayana tofauti na watu wanaoishi kule kijijini mahali pale. Omba rehema na toba, mwambie Mungu, naomba rehema na toba juu ya jambo lolote lililofanyika siku nimezaliwa katika mahali pale nilipozaliwa, mkoa ule nilipozaliwa, eneo lile nilipozaliwa, kata ile, tarafa ile, kijiji kile, mtaa ule, na tukio lolote lililofanyika, tukio lolote la kiibada, ibada zisizo za kimungu lililofanyika mahali pale kwa ajili yangu. Mwambie Yesu, naomba rehema na toba. Mwambie Yesu, naomba rehema na toba. Mwambie Yesu, naomba rehema na toba. Baba zetu walikutenda dhambi, hata sasa wapo, na sisi tumeyachukua maovu yao, maovu yao. Mwambie Yesu, ninaomba rehema juu ya ardhi ile. Taja ardhi ile, taja mkoa ule, taja mahali pale. Peleka damu ya Yesu ya agano jipya, utambulishwe rasmi kwa upya katika ulimwengu wa roho, utambulishwe rasmi kwa upya katika ulimwengu wa roho. Mandorobo sekete, mandorobo sekete, mandorobo sekete, msimamishe. Mandorobo sekete, kazi za giza, nguvu za giza, msimamishe, mgeuzie kwangu. Kazi za giza, nguvu za giza, mikataba, mgeuzie kwangu. Mikataba, maagano, tumia nguvu, tusichukue muda mrefu. Cut. Nani anayeishi kwenye tumbo? Nani anaishi kwenye tumbo? Ni nani? Ni nani ameshika kitovu? Ni nani ameshika kitovu? Tunakuachanisha na hiki kitovu kuanzia leo. Ninayo mamlaka nimepewa na Kristo. Ninayo mamlaka nimepewa na Kristo. Mamlaka ya kuvunja na kuharibu kazi zote za shetani, nguvu zote za giza, madhabahu ya pepo. Ninalivunja hilo agano kwa damu na kwa jina la Yesu. Cut. Wewe agano hautaishi tena. Nimekutoa kwenye huo mnyororo, nimekutoa kwenye hicho kifungo. Kuanzia sasa nimeyatoa maisha yako kwenye huo mnyororo, kwenye hicho kifungo, kwenye hiyo laana ya kurithi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yesu, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya binti huyu na jambo lolote lililofanyika kwenye maisha yake. Kumbuka rehema, samehe na kurehemu Bwana. Kuanzia sasa navunja hilo agano kwa damu ya Yesu, navunja mikataba kwa damu ya Yesu, na yakomboa maisha yako kwa damu ya Yesu, na ikomboa akili yako, mawazo na fikra zako kwa damu ya Yesu, na komboa tumbo lako kwa damu ya Yesu, na komboa kitovu chako kwa damu ya Yesu. Navunja huo mkataba kuanzia sasa. Aishivyo Bwana, hautaishi tena majini, mapepo yaliyoishi kwenye tumbo lako, yaliyoishi kupitia kitovu, minyororo yoyote uliounganishwa nayo kupitia kitovu, inayopitia kitovu imekatwa kuanzia sasa, imeharibiwa kuanzia sasa, imeharibiwa kuanzia sasa. Adhabu yoyote ya kurithi ulio nayo juu yako nimeiondoa kuanzia sasa. Damu ya Yesu, uwe hai kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema na toba juu ya baba huyu, juu ya mama huyu, juu ya kijana huyu, juu ya binti huyu, kwenye ardhi ile alikozaliwa, alikolelewa, jambo lolote la kimila lisilofaa lililofanyika kwa ajili ya maisha yake, walipomconnect na ulimwengu wa mapepo, ulimwengu wa mizimu, ulimwengu wa majini, matambiko, maagano mabaya, ramashata, siku ile amezaliwa.
Ndio.
Yesu, tunaomba rehema na toba. Tunaomba rehema na Kristo, tunaomba rehema na toba. Neno lako linasema nanyi mlikombolewa kwa damu ya Yesu ili mpate kutoka katika mwenendo usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu. Ndio mtu huyu ulimkomboa. Komboe sasa, komboe sasa, komboe sasa. Ukombozi udhihirike kwenye maisha yako, udhihirike nafsini mwako, rohoni mwako, udhihirike kuanzia sasa. Pokea huo ukombozi kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Pokea ule ukombozi. Ile ardhi inayotesa wengine isikutese kuanzia leo, isikutese kuanzia leo, isikutese kuanzia leo.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ardhi ulipozaliwa, ardhi ulipolelewa, inayokutesa, iliyokabidhiwa maisha yako, iliyokabidhiwa maisha yako, iliyokabidhiwa nafsi yako, ninakutenga na ile ardhi kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu. Ndio.
Ninakutenga na kuacha na mateso ya kwenye ile, na mikosi ya kwenye ardhi ile, na balaa za kwenye ardhi ile, kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu.
Sema na mimi, asante Bwana Yesu kwa kunikumbuka siku ya leo.
Asante Bwana Yesu kwa kunikumbuka siku ya leo.
Asante Bwana Yesu kwa kunikomboa siku ya leo.
Asante Bwana Yesu kwa kunikomboa siku ya leo.
Napokea ukombozi wa milele kwa damu ya Yesu.
Nakumbuka wa milele kwa damu ya Yesu.
Sitarudi tena nilikotoka, sitarudi tena kwenye yale maagano, vile vifungo, ile minyororo ya kurithi, zile adhabu za kurithi, zile tabia za kurithi, sitarudi tena kwa damu ya Yesu.
Sitarudi tena nilikotoka. Sitarudi tena kwenye yale maagano, ile vifungo, ile minyororo ya kurithi, zile adhabu za kurithi, zile tabia za kurithi. Sitarudi tena kwa damu ya Yesu.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Mbingu sikia, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Mbingu sikia, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Ardhi sikia, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Ardhi sikia, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Mikataba sikia, maagano sikia, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Mikataba sikia, maagano sikia, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Ninalo agano moja tu baina yangu na Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Shika sadaka yako, tuombe kwa ajili ya sadaka. Usiache kutoa sadaka, kwa sababu Mungu bado anahudumia mkutano huu na semina hii mpaka siku ya kesho. Basi sapoti kwa kadri ambavyo unaguswa na Mungu kusapoti. Nguvu za Mungu zinazotenda kazi hapa ni za hali ya juu sana. Achilia kitu cha thamani kwa Mungu kwa ajili ya kusapoti watumishi wa Mungu wanaoendesha kazi hii. Baba, ninaomba katika jina na katika damu ya Yesu, kati ya sadaka ambazo zitakuwa zimepata kibali kikuu mbele zako na sadaka ya mtoto wako ya siku ya leo, saa na muda na wakati kama huu, kwa jina na kwa damu ya Yesu, sadaka hiyo ikaambatane na nguvu iliyotembea kuponya, kufungua na kuhuisha, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Ikawa ukumbusho juu ya maisha yake yeye mwenyewe, ikawe baraka juu ya maisha yake yeye mwenyewe, ikawe marango mapya ya baraka za kurithi katika jina la Yesu. Yale mabaya, mikosi ambayo amekuwa akirithi kutoka kwa baba yake na mama yake, lakini baba yake mama yake alikuwa na mambo mema na mazuri hajawahi kurithi, yamfate kwa jina la Yesu, yakufate kwa jina la Yesu. Ambayo hakufikia baba yako na mama yako, uyafikie wewe yaliyo mema, uyafikie wewe kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu. Na watu wote useme amen.
Amen.
Karibu baba.
Karibu mtolee Mungu sadaka, usiondoke bila kupata baraka ya Mungu. Karibuni kwa kumtolea Mungu sadaka.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila Bwana pokea tena, uzijaze pia Bwana pokea tena, uzijaze pia.
Kipekee tunashukuru kwa neno la Mungu lililopita katikati yetu ambalo linatukumbusha au linatuonyesha njia za urithi, roho mbaya zinazotufuatilia. Na ukitambua, ukijua kwenye familia yako, unaweza kaona hiki kinachosemwa kipo kwenye familia yako kutokea kwenye ukoo wako. Na sasa tupokee baraka. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Nendeni kwa amani ya Bwana. Asanteni, karibuni kesho kwenye ibada ya kwanza inayoanza saa 12 hadi saa 2:30, saa 2:30, saa 4:30, saa 4:30 hadi saa 6:30. Karibuni kesho.